Jambo mtazamaji, na karibu kwa taarifa za KTN Leo Wikendi, ikiwa ni siku ya tano ya mgomo wa walimu, huku waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi akisisitiza kuwa mgomo huo si halali. Kuna mengi tuliyokuandalia katika taarifa hizi. Kwanza tupate vidokezo. Ushindani kati ya Kalonzo na Daktari Mutua waendelea kwenye ziara ya Kalonzo Makueni, huku wenyeji wakiunga mkono pendekezo la kuvunjwa serikali yao.
The emergencies are diverse. Therefore, we can ask you use best practices to ensure that education in this particular case, which is an emergency, is held.
Waziri Kaimenyi azungumza bila kutangaza suluhu ya kuokoa sekta ya elimu inayokumbwa na tishio la kusambaratika.
Give Kenyans a break. You can discuss in the social media in a civilized way.
Je, tume ya NCIC ina uwezo wa kukabili chuki zinazoenezwa kwenye mitandao ya jamii? Karibu kwa taarifa zetu. Naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Kundi la vijana waliojawa na hamaki wameutibua mkutano wa chama cha Wiper katika soko la Kasikeu, eneo bunge la Kilome. Vijana hao waliobeba mabango ya kumpigia debe gavana wa Machakos Alfred Mutua wanasemekana kuwasili wakiwa wamejihami kwa marungu, mijeledi na hata visu, hali iliyowalazimu waandalizi wa mkutano huo kukimbilia maisha yao. Juhudi za naibu gavana wa Machakos Bernard Kiala, seneta Mutula Kilonzo Junior na mbunge Daniel Maanzo kuwatuliza vijana hao hazikufua dafu. Vurugu ziliendelea huku polisi wakisemekana kutupa jicho tu kwa umbali. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka hakuwa amewasili wakati wa mtafaruku huo. Tukio hili linajiri huku ubabe wa siasa za Ukambani ukionekana kati ya Kalonzo Musyoka na gavana Alfred Mutua.
Na bado serikali iko na wanaangalia. Wanakuja kuvurana wakati tuna mali yetu nje.
Mali yetu mnaharibu na mtulipi.
Kama nyinyi tunateseka sana.
Na muendelee ni sharp sharp.
Hao watu wana uchungu sababu ya
Kama wanataka mkutano mheshimiwa wetu akue hapa.
Tunataka Kibwana. Yeye mwenyewe. Sio kukaa hivyo peke yake. Kibwana kama hayuko hapa hatutafanya kazi. Sisi tumeumizwa sana watu.
Waziri wa Elimu Profesa Jacob Kaimenyi ameiunga mkono tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC kwamba mgomo wa walimu sio halali. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Lofty Matambo, mgomo huo wa walimu umeingia siku ya tano hii leo, huku walimu na miungano yao ikitumia mbinu mpya ya kuishinikiza serikali kuwalipa nyongeza zao kwa kufanya maombi.
If there are bishops in this country, pray for this country. If there are malims and whatever, pray for this country. If there are people who congregate anywhere, pray for this.
Na mara mtumishi wa Mungu akapatikana.
God Almighty the Father, this person who is standing between teachers and money, namkemea kwa jina la Yesu.
Maombi yaliyotanda hadi Nyeri na kwingineko.
Si uchawi, ni maombi.
Ikionekana leo hii ndiyo iliyokuwa mbinu ya pekee, walimu kupiga dua ili anga ukungu uondokee. Ukungu wa moshi kati yao na nyongeza yao ya mishahara ya kati ya asilimia 50 na 60 iliyosalia. Hayo yakijiri, waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi hatimaye ametoa kauli yake.
The commission, as employer, is the only body mandated by law to instruct teachers on what should be done.
59 talks about the Human Rights Commission. Where are they? Where are they? Where are they, these people? Are we not human beings? Are we not, are teachers not human beings?
Badala yake, Kaimenyi amesisitiza kwamba mitihani ya kitaifa itafanyika bila bugdha yoyote, huku akishikilia kauli yake mwenyekiti wa TSC Lydia Nzomo ya hapo jana kwamba mgomo wa walimu ni haramu.
The call on teachers to participate in an illegal strike will unnecessarily put their own jobs in jeopardy.
We shall do whatever is within our powers, yes, to ensure that the examinations are conducted. Remember, this is not the first time examinations have been conducted in this country under these circumstances.
Walimu sasa wameelekeza vilio vyao kwa Rais Uhuru Kenyatta, wanayemlaumu kwa madai ya kujitia hamnazo.
When he's telling Kenyans we have no money to pay teachers, and yet they have money to bail out Kenya Airways, which is almost going under, it means a lot.
And at this time, we are also asking the Commission to show its independence.
Huku walimu, wazazi na wanafunzi wakijipata katika njia panda kuhusu iwapo wazazi na wanafunzi waunge mkono walimu ama wawashurutishe kurudi madarasani. Washikadau bado wanagongana kuhusu uhalali wa mgomo huo, huku TSC ikiyataka mahakama yanayoshughulikia haki na mizozo ya wafanyikazi kutangaza mgomo huo kuwa haramu. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Tukiachana na hayo, Tume ya Uwiano na Maridhiano imetangaza vita dhidi ya wale walio na mazoea ya kutumia mitandao ya kijamii na kueneza semi za chuki. Tume hiyo imekokoteza umuhimu wa maadili na matumizi mazuri ya kijamii na kuonya kuwa watakaokiuka matumizi yanayofaa ya mitandao ya kijamii huenda wakashtakiwa. Francis Mtalaki ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Si Facebook, si Twitter na sasa katika simu yako ya rununu kupitia WhatsApp, ambapo Tume ya Uwiano na Maridhiano inakutaka wewe Mkenya kutuliza maji kuhusiana na ujumbe unazotuma au kupokea.
If I try, they will withdraw my license.
Mfano mzuri ni Mutahi Ngunyi, msomi wa sayansi ya siasa aliyejipata kubanwa na sheria hii katika mtandao wake wa Twitter.
Social media bandits resident in the Facebook, Twitter, WhatsApp, and very, very other, many other platforms. We don't have to deal with you. Just give your people a break. Give Kenyans a break.
I could have worded my tweets a little differently, although the tweets were also ambivalent. There are many ways in which whatever I said can be interpreted. That's the reason why you say in your thinking it wasn't hate speech. But we leave it to the commission to investigate and to see whether it was actually that or not.
Mutahi alidaiwa kuandika maneno yanayolenga jamii fulani, jambo ambalo kulingana na NCIC ni baadhi tu ya kauli ambazo Wakenya wamekuwa wakijibizana katika mitandao ya kijamii. Isitoshe, ulimwengu wa mambo leo kukachipuza WhatsApp inayotoa uwezo wa kutumia na picha na video sawia na ujumbe kwa kutumia simu.
I don't want to apologize again. No ill intention at all against the Luo Nation.
Japo Mutahi aliahidi kutoa mbuzi kwa wazee wa jamii lengwa kama njia ya kuwatuliza roho kitamaduni. Hafla ya uzinduzi wa mpango wa maridhiano mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Katika kipindi hiki, NCIC inapania kukabiliana na changamoto ibuka kama vile dhulma za kihistoria, tofauti ya usawa katika jamii, siasa za humu nchini na vijana kuchukua misimamo mikali ya kidini.
We as a commission have targeted the youth as a primary audience that we're going to work with for the next 5 years. We believe that unless the youth are sustainably engaged and recognized, we'll not be able to achieve cohesion in this country.
Katika ulimwengu wa utandawazi, zaidi ya Wakenya milioni 26.1 wanatumia mitandao tofauti ya kijamii. Hivyo basi kukabiliana na mitandao ni mojawapo ya majukumu ya NCIC ili kuhakikisha uwiano sawa nchini. Francis Mtalaki, KTN Leo, Nairobi.
Tukielekea katika maeneo ya magharibi mwa nchi, muungano wa wafanyikazi wa sekta ya sukari umepinga uuzaji wa sukari nje ya Kenya na vilevile kuiomba serikali kusitisha kwa muda ubinafsishaji wa viwanda vya sukari hadi wakati ambapo wakulima wa miwa watakuwa tayari kununua hisa za kampuni hizo. Muungano huo unatoa hoja hiyo huku kukiwa na mjadala mkali kuhusu kile kinachodhaniwa kuwa mkataba wa sukari kati ya Kenya na Uganda. Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Wakizungumza baada ya mkutano wa dharura katika kiwanda cha sukari cha Nzoia, wafanyikazi katika sekta ya sukari waliona kuwa wakati wa wao kuongeza sauti zao juu ya mjadala huo ulikuwa umewadia.
Waagizaji wa sukari utaathiri operation ya hii kiwanda vibaya. Hata wakulima wa Bungoma hawatapata faida. Badala pengine bei ya miwa kuongezeka, itarudi chini na mkulima atakuwa namna gani?
Mwenyekiti huyo vilevile amewasuta baadhi ya viongozi kwa kukosa mwelekeo thabiti juu ya suala hilo.
Sema siwezi kubaliana na call upon wa political leaders wa Bungoma. Kwa nini mmenyamaza? Nyinyi ndio mna import sukari.
Alisema kuwa iwapo mkataba huo utatekelezwa, basi utasababisha mateso katika sekta ambayo tayari inanyong'onyea, huku akihofia wafanyikazi kupoteza ajira.
Wafanyikazi nao wale tunategemea pengine sukari kuuzwa kwa bei mzuri ndio tupate mshahara mzuri na tufanye kazi vizuri, nao wataathirika.
Na iwapo mkataba mwingine wa mataifa ya soko huru chini ya ukanda wa COMESA huenda ukaleta madhara zaidi, Wamacho alijitenga na wazo hilo.
We are not worried about the COMESA countries, kwa sababu serikali ikitighten nini taxation na mambo ya importation na watax hiyo sukari vizuri, the sugar barons and the sugar cartels hawatapata njia ya kuleta sukari ya magendo hapa. And we can do trade with the COMESA countries very well. Ndio nakwambia na kuhakikisha hakuna threat ile inatoka kwa COMESA countries. What Nzoia has to do to compete in the COMESA countries ni kuhakikisha wame diversify factory, wame expand factory, they start the second channel of the factory ya kushaka miwa, alafu tuweke kama cogeneration, tuweke ethanol, alcohol, spirits na vitu zingine. We can compete favorable. We are not worried about that one.
Aidha, alitoa wito kwa serikali kusitisha kwa muda mpango unaotarajiwa wa kuvibinafsisha viwanda vya sukari hadi wakati ambapo wakulima watakuwa tayari kushiriki katika shughuli hiyo.
Kulima wote, wafanyikazi wote na other stakeholders tukuje tukaa chini na political leaders tuangalie kampuni ya Nzoia inaenda namna gani.
Ni mjadala ambao kila uchao unazidi kuchukua mwelekeo mpya na kujitokeza kwa wafanyikazi wa kiwanda cha sukari cha Nzoia ni swala ambalo linaongeza mwelekeo mpya katika mjadala mzima. Je, mwisho wake ni nini? Robert Wanyonyi, KTN News.
Katika masuala ya siasa sasa, Inspekta Jenerali wa polisi Joseph Boinnet ametangaza kuwa msitu wa Boni ni hatari na operesheni kali ya usalama itafanyika katika msitu huo katika muda wa miezi 3 ijayo. Boinnet ametoa tangazo hilo kupitia gazeti rasmi la serikali toleo la hapo jana. Katika tangazo hilo, wamiliki wa silaha wametakiwa kusalimisha silaha zao kwa polisi hata kama wana leseni za kumiliki silaha hizo. Msitu wa Boni umehusishwa na ugaidi ambapo inadaiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab wamekita kambi pamoja na familia zao. Aidha, watu wanaoishi msituni humo na viungani mwake pia wametakiwa kuhama mara moja. Mwanamume wa miaka 25 ameuawa kwa kuliwa na mamba kwenye mto Tana katika kijiji cha Madogo, kaunti ya Tana River. Mwanamume huyo alikuwa akiteka maji na kuvamiwa na mamba. Murimi Mwangi kunradhi na taarifa hiyo.
Wanaogofya wawe majini au wakibarizi kando ya mto, kuwakaribia ni sawa na kusogelea mauti. Hata hivyo, kwa wenyeji wa kijiji cha Madogo katika kaunti ya Tana River, wanyama hao wa kuogofya ndio huwakaribisha mtoni wajapo kuchota maji, ila hakuna ujirani mwema kati yao na wanyama hao wa kutisha. Na siku hii mamba hawa wamemuua na kumula mwanamume wa miaka 25. Marehemu Abdirahim Shurie alikuwa amekuja kuchota maji katika mto Tana alipovamiwa na mamba mmoja aliyemshinda nguvu na kumvuta mtoni.
Kidogo kwa ghafla tu hivi mamba aliruka akamshika miguu akamwangusha kwa mto. Mi kushtukia hivi nikamwona ako katikati ya mto. Nikapiga mayowe nikasema Abdurrahman ameshikwa na mamba. Nikakimbia nje nikaenda kuitana watu. Tuliporudi alikuwa ashamzamisha.
Inakisiwa kuwa mamba huyo pamoja na wengine mtoni humu walimla marehemu mzima mzima, familia yake isipate hata salio la kiungo chochote cha mwili wake.
Malka alibebwa na Mamba, kwenda naye kidogo alizamisha, ilipotea hapo hapo. Na mwenye alileta hiyo report ni mtu alikuwa pamoja
Na pindi wenyeji walipopata taarifa kuhusu kisa hicho, vijana hawa wakitumia matumbi haya waliingia mtoni, wengine wakihatarisha maisha yao kwa kuogelea majini wakiwasaka mamba hawa waliomla mwenzao.
kulia watu. Hata mwaka jana kulikuwa imechukua kijana moja ya shule mwenye stand 8 umri ya miaka 15. Huwa shambulizi hiyo inatokea tokea.
Visa kama hivi si vigeni katika eneo hili, na sasa babake marehemu ambaye pia ni chifu wa eneo hili anawataka wenyeji kuwa makini zaidi wanapochota maji kwenye mto huu.
Afadhali mubaki nyuma, mbuzi wamalize, ndio mtu baadaye chukua tu mawe tupa tupa kwa maji ndio shote maji. Hiyo ndio njia ya kuzuia, sababu hatuna namna ambayo tutaweza kuepuka, sababu tunaishi kwa mto.
Aidha, wenyeji wanaitaka serikali ya kaunti ya Tana River kuwajengea wenyeji mabwawa ya maji ili kupunguza safari zao mtoni na kuwalinda dhidi ya uvamizi wa mamba. Muremi Mwangi, KTN News, Nairobi.
Madereva 45 wanatarajiwa kushiriki mkondo wa 7 wa mbio za magari za kitaifa ambazo zitaandaliwa wikendi hii katika kaunti ya Nakuru. Madereva hao wanatarajiwa kukamilisha takriban kilomita 349 kwenye mkondo huo. Dereva wa kutajika Ian Duncan ambaye anatumia gari la Mitsubishi Evolution 10 anatarajiwa kuanza mbio hizo wa kwanza kabla ya Carl Flash Tundo na Onkarai. Quentin Mitchell aliyekuwa na hitilafu za kimitambo kwenye mkondo wa Machakos anatarajia kufanya vyema kwenye mkondo wa Nakuru baada ya gari lake kufanyiwa marekebisho. Hata hivyo, macho yote yatakuwa yakimwangazia dereva anayeongoza mashindano ya magari nchini Jaspreet Chatthe ambaye anatarajia kushinda mashindano hayo wikendi hii.
Okay, well, the rally is running basically between Nakuru County and Baringo County. Starting off at Nakuru at the KCB Flamingo branch, and then running towards Mogotio. In Mogotio, they've got two sections, one of 16 kilometers and one of 50 kilometers, which is a bit tough and a bit grueling, but anyway, it'll be fun.
Tusker ambao ndio mabingwa watetezi wa kombe la Top 8 wamepewa kibarua kigumu kutetea taji hilo mwaka huu baada ya kuorodheshwa kucheza na timu ya FC Leopards katika draw iliyofanyika leo. Abula Ahmed alishuhudia draw hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Always tense as usual. It's Tusker FC, isn't it?
Timu ya kwanza kutolewa katika chungu kilichojumuisha timu zilizomaliza katika nafasi nne bora msimu uliopita ilikuwa mabingwa watetezi, na wakapewa wapinzani waliowalaza katika fainali ya mwaka jana. Sofapaka ambao walikuwa mabingwa wa ligi kuu humu nchini mwaka 2009 wakapangwa na Chemelil. Ulinzi nao watapambana na Sony Sugar,
Gor Mahia is the other team from the Eastern Coast.
huku mabingwa watetezi wa ligi kuu humu nchini Gor Mahia wakipewa Muhoroni.
Now let's find out from
This year, we hope to add to those counties our two other cities, namely Mombasa and Kisumu counties, as we endeavor to take football to the farthest parts of this country.
Michuano hiyo ambayo imepewa jina la Road to Kisumu itang'oa nanga tarehe 26 na 27 mwezi huu. Lengo kuu la michuano hiyo ikiwa ni kutoa nafasi nyingine mbadala ya ligi kuu humu nchini na pia kutoa fursa kwa wakufunzi kuwapa nafasi wachezaji ambao hawajajumuishwa katika mechi za ligi. Ni kinyang'anyiro ambacho kilianza mnamo mwaka 2011 huku Ulinzi ikiwa timu ya kwanza kuwahi kushinda taji hilo, kisha Gor Mahia, alafu Tusker mwaka 2013 na mwaka 2014. Je, itakuwa timu ya kwanza kuwahi kushinda taji hili mara tatu mfululizo? Tusubiri tuone. Abula Ahmed, KTN Michezo.
Mtazamaji, ni hayo tu tuliyokuandalia kwa leo. Shukran sana kwa kutazama taarifa za KTN Leo Weekend, lakini usiondoke, manake kwenye KTN News Muhammad Ali anakuletea jaramandia la uhalifu hivi punde. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.